Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Oktoba 7 siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Tunaanza kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Naanza na habari kubwa inayosema bei ya pumba kilio kwa wafugaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Bei ya pumba kilio kwa wafugaji. Lakini uchaguzi Chadema, hiyo ni habari inayosema uchaguzi Chadema, siri ya Boni Yai kushinda akiwa mahabusu. Huu ni uchaguzi Chadema, siri ya Boni Yai kushinda akiwa mahabusu. Lakini msimamizi wake aeleza sifa zilizombeba kushinda kwake wenyekiti kanda ya Pwani. Msomi aeleza alivyobebwa na kashikashi anazopitia. Huyo ni Boni Yai kushinda akiwa mahabusu. Lakini janga jingine wagonjwa wa selimundu. Hii ni habari ukurasa wa pili inasema janga jingine wagonjwa wa selimundu. Hiyo ni habari inayopatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi ni TPDC kuchunguza visima vinavyotoa moto Mtwara. Ni TPDC kuchunguza visima vinavyotoa moto Mtwara. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa linaanza na habari ukurasa wa 3 unaosema Dr. Biteko aitaka jamii kutenda mema kuacha alama. Huyo ni Dr. Biteko asema aitaka jamii kutenda mema na kuacha alama. Lakini ukurasa wa 3 ni Nchimbi, Dr. Nchimbi aanza ziara ya siku 3 Simiyu. Huyo ni Dr. Nchimbi aanza ziara ya siku 3 Simiyu. Huyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Mwanahabari. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Mwanahabari kurasa wa mbele ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atoa maagizo mazito ubadhirifu wa shilingi milioni 166. Waziri Mkuu atoa maagizo mazito ubadhirifu wa shilingi milioni 165.6 Kigamboni. Lakini agiza watumishi wanne wafikishwe mahakamani. Ataka Bi Anie Maugo wa kitengo jumuifu cha Amana TAMISEMI asimamishwe kazi. Lakini aipongeza halmashauri Kigamboni kwa kuchukua hatua za awali. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini Waziri Chana kuhitimisha miaka 60 hifadhi ya Ruaha leo. Huyo ni Waziri Chana kuhitimisha miaka 60 ya hifadhi ya Ruaha leo. Na IGP Wambura afanya kikao kazi na askari Kigoma. Huyo ni IGP nchini Tanzania. IGP Wambura afanya kikao kazi na askari Kigoma. Ni mwendelezo wa ziara yake mikoa ya kanda ya kipolisi nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Waziri Ndejembi arudisha umiliki wa ardhi kwa mwananchi Karatu. Waziri Ndejembi arudisha umiliki wa ardhi kwa mwananchi Karatu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie kwenye gazeti lako la Majira. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, linaanza na habari ukurasa wa 10 inayosema mafanikio na changamoto za wanawake katika siasa. Hiyo ni gazeti lako la Majira kwenye kurasa wa 10 inasema mafanikio na changamoto za wanawake katika siasa. Lakini CRDB yafikisha matawi 260. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. CRDB yafikisha matawi 260. Lakini nchi wanachama ziwa Tanganyika za shauriwa. Nchi wanachama ziwa Tanganyika za shauriwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Majira. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema Hungary yaimwagia sifa Tanzania kwa sera nzuri. Hungary yaimwagia sifa Tanzania kwa sera nzuri ni za kusimamia fedha za uchumi, yasema imeifanya iendelee kuimarika kiuchumi, yaahidi kuongeza ushirikiano kwa faida nchi hizo mbili. Hao ni Hungary yaimwagia sifa Tanzania kwa sera nzuri. Lakini ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira kwa asubuhi ya leo kuna habari pia inayosema Tanzania kupata uwekezaji mkubwa kutoka Japan. Tanzania kupata uwekezaji mkubwa kutoka Japan. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na Dr. Mpango amwakilisha rais sherehe za uhuru Lesotho. Dr. Mpango amwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan sherehe za uhuru huko Lesotho. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Majira. Lakini bado kuna habari inayosema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Agiza watumishi 8 waburutwe mahakamani. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Agiza watumishi 4 waburutwe mahakamani. Habari hiyo inaendelea kwa kina ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini tukiangazia gazeti lako la Uelekeo na lenye kuna habari kubwa za kipaumbele, kuna habari inayosema CBE ishini kwa upendo. Hiyo ni CBE yasema ishini kwa upendo. Lakini waliochoma vitenge zawadi ya Dr. Samia walalamiwa, walaniwa kila kona. Waliochoma vitenge zawadi ya Dr. Samia walaniwa kila kona. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uelekeo. Lakini Rais Samia Suluhu Hassan aipaisha sekta ya viwanda. Viwanda 109 vyasajiliwa kwa miezi mitatu tu. Lakini wastani kiwanda kimoja kila siku. Huyu ni Rais Samia aipaisha sekta ya viwanda. Zaidi ya viwanda 109 vyasajiliwa ndani ya miezi mitatu. Lakini Dr. Biteko apongeza Wizara ya Madini. Dr. Biteko apongeza Wizara ya Madini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo kurasa za mbele. Lakini kwenye habari bado kuna habari inayosema DRC yaanza kutoa chanzo ya virusi vya Mpox. Ni kutoka majirani zetu Congo DRC waanza kutoa chanjo ya virusi vya Mpox. Lakini kandarasi za madini za kampuni nje kufutwa. Hii ni wapi? Basi gazeti lako la Uelekeo linakuletea habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Uelekeo kwenye kurasa mbele, sasa tuanze kuangazia kwenye kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kwenye michezo na burudani. Tunaanza kuliangazia gazeti lako la Uelekeo lenye kwenye michezo linaandika mabondia wazoa fedha za mama. Mabondia wazoa fedha za mama. Lakini Mo Dewji mazuri yanakuja Simba. Ni kutoka kwenye mkutano mkuu wa Simba Sport Club. Huyo ni mwekezaji Mohamed Dewji asema mazuri yanakuja Simba, ahidi uwanja wa kisasa, chuo cha soka, apiga marufuku fitina, migogoro klabuni. Huyo ni Mohamed Dewji ahidi uwanja wa kisasa na chuo cha soka. Lakini Gamondi aipotezea mechi ya watani. Gamondi aipotezea mechi ya watani. Fadlu Coastal Union wametupa funzo. Huyo ni kocha Fadlu asema Coastal Union wametupa funzo. Hiyo ni gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Uelekeo tuangazie kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Ndani gazeti la Mwanaspoti kwenye michezo lina habari kadhaa kadhaa. Habari kubwa ni sikia hii ya Maxi. Gazeti lako la Mwanaspoti linasema sikia hii ya Maxi, Aziz Ki avunja ukimya, ni nini kilichojiri? Lakini habari kubwa inasema ni Aziz Ki avunja ukimya na Simba imeamua, Mo Dewji ahidi neema. Hiyo ni habari kutoka huko kwenye mkutano mkuu wa Simba Sport Club inasema Simba imeamua, Mo Dewji ahidi neema. Lakini makocha watamba yoyote aje tu. Makocha wa klabu mbalimbali nchini Tanzania watamba yoyote aje tu. Lakini Mwakinyo Kiduku kazi ipo. Ni wapi ni nini? Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Mwanaspoti linasema Mwakinyo Kiduku kazi ipo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kimataifa kwenye michezo na burudani ni Arsenal ya mliza Ramsdale. Arsenal ya mliza Ramsdale. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti la Majira na lenye lina nini kwenye kurasa za michezo? Linaandika habari inayosema Samia atia mkono mchezo wa masumbwi Tanzania. Kama ilivyo kwenye mpira wa miguu kuna goli la mama, lakini sasa kwenye masumbwi Mama Samia aweka mkono, amwaga pesa knockout ya mama, wadau wa ngumi washukuru support yake. Sasa ni knockout ya mama. Huyu ni Mama Samia Suluhu Hassan kaibukia kwenye mchezo wa ngumi. Lakini Mo Dewji ashusha ujumbe mzito mkutano mkuu wa Simba. Huyu ni mwekezaji tajiri Mohamed Dewji ashusha ujumbe mzito mkutano mkuu wa Simba Sport Club. Hiyo ni habari inapatikana kwa kina kwenye gazeti la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Majira, tuangazie sasa kwenye gazeti la Mwanahabari. Gazeti la Mwanahabari lina habari kubwa inayosema Rais Samia atia mkono mchezo wa masumbwi Tanzania. Rais Samia atia mkono mchezo wa masumbwi Tanzania, amwaga mapesa kwa knockout ya mama. Magomeni, wadau wa ngumi washukuru support ya Rais Samia. Huyo ni Rais Samia Suluhu aibukia kwenye mchezo wa ngumi. Lakini bado kuna habari sasa za kimataifa kwenye gazeti la Mwanahabari. Ronaldo amtaka Ronaldo amtaka De Bruyne Al Nassr. Ronaldo amtaka De Bruyne Al Nassr. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Lewandowski kupimwa ili abaki Barcelona. Lewandowski kupimwa ili abaki Barcelona. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini Man United wamfikiria Xabi Alonso ukocha. Man United wamfikiria Xabi Alonso kwenye ukocha. Hiyo ni habari pia ya kimataifa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye habari kubwa kwenye gazeti la Mwanahabari ni habari kutoka kwa mama rais wa nchi Samia Suluhu Hassan atia mkono kwenye mchezo wa masumbwi. Sio tena goli la mama, bali sasa hivi kuna nokauti ya mama kwenye mchezo wa masumbwi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari na magazeti mbalimbali nchini Tanzania kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.